Heche, makamu mwenyekiti Chadema Bara, ndio anakwenda sasa kuzungumza, na inaonekana ni shauku ya wale wengi kuwepo hapa na ambao mara makofi hayo ni ishara kwamba walikuwa wanatamani kufikia wakati huu wa kuzungumza.
Zangu waombolezaji wote, Baba Askofu, familia ya mzee Mtei na Watanzania wenzetu wote mliofika hapa, tumsifu Yesu Kristo.
Tukawasikiliza sasa John Heche.
Familia ya mzee Mtei, kwanza pokeeni salamu za mwenyekiti wetu Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye yuko gerezani kwa sababu wote tunazozijua kwamba ni za uongo. Ameandika ujumbe mrefu, tutauposti na tutakabidhi kwa familia. Kwa tunaleta salamu za pole kutoka kwa Mheshimiwa Tundu Lissu na chama chetu. Sisi tumefiwa na mwasisi wa chama chetu Mzee Mtei, ambaye amejenga taasisi hii ambayo imekuwa chama kikuu nchini Tanzania. Sio chama kikuu cha upinzani, chama kikuu Tanzania. Sisi kwetu tumepoteza mtu wa muhimu sana. Kila mtu aliyekuja kuzungumza hapa, na namshukuru kakaangu Zitto Kabwe, amezungumza vizuri sana kuhusu msimamo na baba askofu wa mzee Mtei. Kwa wale mnaotuona sisi Chadema na misimamo yetu ni kwa sababu ya DNA, vinasaba vya mwasisi wa chama chetu. DNA yetu sio kufiti kwamba jambo lifanyike rahovyo, sisi tutafute njia ya kufiti. Sisi hatuko hapo. Mzee Mtei aliacha uwaziri, mimi nimekuwa mbunge, najua waziri wa fedha, kwa sababu ametofautiana na rais. Na sasa hivi baba askofu ingekuwa hatari kwa sababu angeweza kupotea au lolote lingempata. Aliacha uwaziri. Nani anaweza kuacha uwaziri leo? Sana sana utakachofanya, rais anataka twende hivi, utaalamu wangu uniambii twende hivi, lakini ngoja niende hivi, ni fit in pale anapotaka ili twende mbele. Kwa huyu ni mtu ambaye ametujengea taasisi ambayo ni ya mfano, na sisi tunamkumbuka sana na tutamkumbuka. Nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru wanachama wetu wote waliotoka nchi nzima, mikoa yote wako hapa. Mwenyekiti Mbowe, nataka nikuhakikishie kwamba wanachama wetu wamekuja kwa mamia, kwa maelfu, viongozi nchi nzima, pamoja na mateso wanayopitia, kwa sababu nimeona hapa watu wanasema tutofautiane kwa sera. Sasa hivi ukitofautiana kwa hoja ndio unapotea. Watu wanapotea na hawaonekani, sio mzaha, kwa sababu baba, tumefata kile ulichotufundisha kufuata, hatukosei chochote. Tunapotezwa kwa sababu tumekuwa wafuasi wa misimamo yako, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu akupokee. Nataka kuhakikishia Watanzania na wanachadema nchi nzima, chama chetu hakitayumba hata tone kutoka kwenye msimamo aliyoianzisha mzee huyu, kupigania haki za watu, kupigania uchumi shirikishi na kusema ukweli daima. Mwenyezi Mungu atubariki. Asanteni sana kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza. Mzee wetu uende kwa amani ya Bwana. Asanteni wa Tanzania.
Asante sana Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti. Mheshimiwa Gavana, tafadhali ni wakati.